Wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Gavana wa kaunti ya Homabay Gladys Wanga pamoja na mbunge wa Homabay Town Peter Kaluma walilazimika kuondoka Ndhiwa, mahala ambapo walikuwa na mkutano, baada ya wananchi kuwapigia kelele, kuwafukuza na kuharibu ule mkutano kwa kuimba "Yote yawezekana bila Ruto". Kwa kiduchu, kumbuka Gladys Wanga, Peter Kaluma wako kwenye mrengo wa Linda Ground ambao unaongozwa naye Oburu Odinga. Mrengo huu ndani ya ODM wa Linda Ground, wao wamekwisha amua wazi kwamba watamuunga William Ruto mkono 2027 aweze kuchaguliwa tena kama rais. Lakini wamefanya hayo bila kusikiliza sauti ya wananchi kwa ground, ni nini wanataka. Kwa ground wanasema yote yawezekana bila Ruto. Umewahi jiuliza ni kwa nini timu Linda Mwananchi ya Edwin Sifuna mbona wanapokea wananchi wengi ambao wanawapenda? Ukitaka kujua hilo, nitakuwekea kanda hii ambayo Gladys Wanga, Peter Kaluma walilazimika kuondoka Ndhiwa kwenye mkutano baada ya wananchi kuwaimbia "Yote yawezekana bila Ruto". Tafadhali, kama wewe ni mgeni, ninakuomba usubscribe. Ukisha subscribe, turn on notification bell, kisha tafadhali like video. Ukilike video unakubali kazi ambayo ninaifanya. Welcome. Unajua hichi kikosi cha Oburu Odinga cha Linda Ground, mahala ambapo Gladys Wanga yupo, Peter Kaluma wako, wanataka kulazimisha wananchi wamuunge Rais William Ruto mkono 2027, but the ground is hostile. Na cha kushangaza, this meeting in Ndhiwa was disrupted baada ya wananchi kuimba sambuli hiyo, "Yote yawezekana bila Ruto". Sasa hebu jiulize, this Linda Ground faction ambayo inaongozwa na Oburu, Gladys Wanga, kina Peter Kaluma, eti sasa wao ndio wataingia kwenye meza na William Ruto, they negotiate. What are they now going to negotiate when the ground is so hostile, when the ground is chanting "Yote yawezekana bila Ruto"? What are they now going to negotiate? This is the badness of taking sides without considering the public's views. Walifanya makosa ya kuingia kwa serikali na kusema two term bila ya kuamini na kutilia maanani yale ambayo wananchi wanayasema. For God's sake, ni kitu gani hichi ambacho serikali imefanyia wananchi Kitafanya wananchi kupigia serikali kura 2027? Ni kitu gani hichi ambacho Bwana Ruto na utawala wake wamewafanyia wananchi kitafanya wananchi kuweza kuunga William Ruto mkono? This time round, Gladys Wanga, Oburu Odinga and the faction of Kaluma wameambulia patupu. Mrengo ambao ama mkondo ambao wameweza kuuchukua, wananchi hawataenda na wao. You are claiming that you have numbers while the ground is so hostile, chanting yote yawezekana bila Ruto. And mind you, this ground was paid to attend Gladys Wanga meeting, but it ended in disarray, chanting yote yawezekana bila Ruto. Na je, umewahi jiuliza ni kwa nini unapata kwamba mrengo wake Sifuna walinda mwananchi ambao upo na viongozi kama vile James Orengo, ambao uko na viongozi kama vile Babu Owino, umewahi jiuliza ni kwa nini ule mrengo unapendwa na wananchi? Because they speak the people's minds. Wanazungumza kile ambacho wananchi wanapitia. Tuko na wananchi hapa kwa ground, watoto wao wamemaliza shule mpaka colleges, university, lakini hawana kazi. Kitu ambacho akina Gladys Wanga wanatetea ni tumbo zao na waweze kupewa pesa, but they are not speaking on behalf of the Kenyans. They are not speaking on behalf of Kenyans. They are speaking on behalf of their tumbos. Hichi kikosi chao cha Linda Ground ni kikosi cha Linda Tumbo. Hii Linda Ground ni Linda Tumbo. They are not speaking issues ambazo zina affect mwananchi. Iwapo wangekuwa wanazungumza mambo ambayo yanawatatiza wananchi, tunataka mafuta ya teremsho bei, tunataka ajira kwa vijana, wananchi hawangekuwa wanaimba yote yawezekana bila Ruto. Wananchi hawangekuwa wanaharibu mikutano ya viongozi hawa walinda ground, but because wanatetea tumbo zao, but because wanalilia tumbo zao, unapata kwamba what the public demands is not what the Linda Tumbo wants. The Linda Tumbo wao wanataka power. Wananchi wanataka barabara safi, wanataka ajira, wanataka masomo bora, wanataka ushuru uteremshwe, wanataka pesa zisitumiwe vibaya. But Linda Tumbo wao wanataka pesa, wanataka power. Na Linda Mwananchi ya Sifuna inataka mwananchi wa kawaida afanyiwe kazi, inataka mwananchi wa kawaida aundiwe kazi. Alafu nataka kuniambia kwamba Linda Tumbo ya kina Gladys Wanga, Peter Kaluma itapendwa na wananchi? Never. Sasa mimi ninashangaa, what negotiation are they talking about wataenda kufanya na William Ruto when the ground is hostile namna hii ambayo umeweza kuona? Hata William Ruto peke yake hatakubali kuingia kwenye mazungumzo na jokers kama akina Gladys Wanga, Peter Kaluma, Oburu Odinga. Let me tell you, our good brothers from the Luo Nyanza and the sisters from the Luo Nyanza, Matatizo ambayo wanayapitia ndiyo Wakenya ambayo tunayapitia, ndio tunapitia sasa hivi. Kwa hivyo kile ambacho wananchi wanataka kwa ground hii Linda Tumbo hawazungumzi kwa niaba ya wananchi, wanaenda wanadanganya William Ruto, ground iko sawa, ground inasema ni nyinyi, ground inasema ni wewe Ruto. When the ground now is chanting yote yawezekana bila Ruto, I don't know what is your take, but mrengo ambao Oburu Odinga wameuchukua, mrengo ambao Gladys Wanga wameuchukua, let me tell you, Kenyans hawaendi kuunga mrengo huu wa Linda Ground mkono, hawawezi. I don't know what is your take. See you in the next video. What can you tell the Linda Tumbo, Linda Ground faction?